Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali na mimi niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu sote kwamba vijana ni kundi muhimu sana katika ukuzaji wa uchumi wa nchi yetu. Lakini hivi karibuni kumeibuka wimbi kubwa la vijana kulewa sana wakati wa kazi, wakati wa mchana. Na hii ni kutokana na uingizwaji wa vilevi vikali sana kutoka nje ya nchi, lakini vilevi ambavyo vinapatikana kila mahali, kiasi kwamba kijana anaweza kwenda jengeni akamiminiwa kwa kinywaji kidogo, baada ya hapo analewa kabisa na kushindwa kuendelea na kazi. Ni nini kauli ya serikali juu ya udhibiti wa vileo hivi vikali ambavyo vinaathiri uchumi wa vijana na unaathiri ujenzi wa uchumi wa nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mafuwe mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Serikali yetu inao utaratibu unaowezesha kutambua uzalishaji, uuzaji, lakini pia kudhibiti bidhaa inayoingia nchini ya vileo hapa nchini. Na vileo hivi vinaendelea kusambaa kwa wateja kwa utaratibu uliowekwa wa wanaopata vibali vya biashara na kuendesha biashara za vileo. Lakini serikali yetu inaendelea kutoa elimu kwa jamii yetu ile ya kuwezesha ya kupunguza ulevi, ya kupiga, ya kuelekeza au kuonyesha madhara ya ulevi uliopitiliza, ikiwemo na hiyo ambayo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba vijana wengi wanalewa, wanalala, wanakosa kufanya uwezo wa kufanya kazi. Na kwenye hili siachi kumpongeza sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya kazi kubwa ya kuhamasisha vijana kujiunga pamoja na kutengeneza makundi yanayoweza kufanya shughuli za ujasiriamali. Viko vikundi vya ujasiriamali vya mtu mmoja mmoja, lakini vikundi vya pamoja, lakini mtu mmoja mmoja wanaofanya biashara kwa siku nzima na vinawapatia mapato. Na utaratibu huu umesaidia sana vijana wetu kupata pato linaloendesha yeye na jamii yake. Tumeona hapa Dodoma Machinga Complex, vijana kawaida kabisa wako pale wanafanya biashara zao. Tumeona kila wilaya waendesha bodaboda, bajaji, wafanya biashara za kawaida, machinga. Hii yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuhamasisha vijana kukaa pamoja na kutafuta shughuli ya ujasiriamali ambayo sasa hivi tunaendelea kuhamasisha nchini kwa vijana wote kuingia kwenye shughuli ambazo zinawazalishia mali kuliko kuingia kwenye makundi ambayo hayana tija. Sasa nini kinafanyika sasa ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii hii kuhakikisha kwamba wanaingia zaidi kwenye shughuli za uzalishaji mali, huku pia tukiimarisha sheria kwa wazalishaji wanaoingiza bidhaa za vilevi ndani ya nchi, lakini wauzaji na watumiaji wale ambao hasa kwenye maeneo yale wanaokiuka sheria, maana tunazo sheria zetu. Kwa wale wanaokiuka sheria watu wanachukulia hatua. Hii inasaidia kupunguza kuingiza kwa pombe ambayo ni kali kupitiliza kiasi, na malengo yetu, kila aina ya kileo kinachoingia nchini kinakidhi mahitaji ya afya ya Watanzania. Na kwa hiyo jamii itusaidie kutambua uingizaji wa bidhaa, utengenezaji wa bidhaa usiokuwa rasmi ambao haujapata vibali. Hawa ndio wanaotengeneza bidhaa hiyo ambayo ni kali kupita kiasi bila kutambuliwa. Na wale wote ambao wana leseni wanatengeneza bidhaa ambayo nayo imepimwa na inakidhi mahitaji ya afya. Kwa nitoe wito kwa taasisi zote zinazofanya shughuli za vijana kuendelea kuwaelimisha vijana hawa maadili mema, lakini pia kuendelea kutoa elimu stadi za maisha kwa vijana hawa, lakini muhimu zaidi kutoa elimu ya ujasiriamali kwa lengo la kuwaonyesha kwamba njia nzuri sahihi ni hii ambayo utakuwa unajishughulisha unapata pato, kuliko njia hii ya kuendelea kunywa viroba ambavyo baadaye vitamlaza siku nzima, Hana mtaji, hawezi kupata mafao, hawezi kupata kujikimu kwenye familia. Huu ndio mpango mkakati wa serikali ambao tunao wa kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawapa fursa za kushiriki kwenye ujasiriamali ili waachane na shughuli nyingine waendelee kwenye ujasiriamali. Asante sana Mheshimiwa Spika.